Eshelwa Agustini Muchunguzi, na ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Afreda, na nimekuwa nikihusika mara nyingi katika, tunatumia neno kuchambua, lakini katika kutoa maelezo mara kwa mara inapohitajika ufafanuzi wa jambo ambalo lina maslahi makubwa na mapana kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa hiyo binafsi nimekuwa sifanyi hivyo kwa kuisemea serikali, si msemaji wa serikali wala wa Chama cha Mapinduzi wala wa mtu yeyote, ni independent. Na nafanya hivyo independent kwa maana ya uzalendo wangu na mapenzi yangu kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ukirejea clips zangu nyingi ndani ya mitandao ya kijamii na kadhalika, utagundua kwamba ni mtu ambaye sina size. Ikitokea swala la sakata la Diocese ya Mashariki na Pwani na Baba Kimaro utanikuta. Likitokea swala lingine lolote la serikali utanikuta. Likitokea swala jingine lolote lile, ni mafuriko, hata wale walimu walio pata sakata kwa sababu ya nyimbo za Zuchu nadhani niliongelea pia, kuonyesha kwamba si mtu wa side yoyote ile. Ya Zuchu naiongelea, ya askofu wa Diocese ya Mashariki na Pwani KKKT, baba nayempenda sana Baba Malasusa na Baba Mchungaji Kimaro nayaongelea, yakija ya serikali pia naongelea, provided kitu kinatusaidia, kwa sababu mimi ni mdau wa amani, ni mtu ambaye nimesomea sana mambo ya conflict resolution, international relations, mambo ya peace building, mambo mengi mno, na kwa hiyo nahitaji kuona amani, lakini zaidi nimejikita kwenye social economic development na political development ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hatutachukua muda mrefu sana. Kuna jambo ambalo liko nchini tunalo, na ni jambo la ambalo mmeniita, mmeniomba kwamba nije kuliongelea, na nashukuru mmenieleza kabla kwamba mnataka niongelee nini, kwamba ni sakata la sukari, kwamba kumekuwa na maelezo ya Mheshimiwa Luhaga Mpina mbunge ambaye ameyaeleza akiueleza umma na dunia maelezo na majibu aliyoyapeleka kwa Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo alieleza press na yamekuwa yakizunguka kwenye mitandao yote ya kijamii, na mimi nimekutana nayo, nimeyasikiliza kwa muda na nimekuwa kwa yote pamoja, na nimekuwa nikiangalia WhatsApp, nikiangalia Instagram, Facebook na kwingine, yanakwenda faster na kadhalika. Sasa mumetaka maoni yangu kwamba mimi kama Dr. Muchunguzi ninaona ni nini maoni yangu, na baadaye mtaniuliza maswali. Nadhani ni sawa, tunakubaliana kwamba nitaeleza mimi mwenyewe nimepokeaje maoni ya Mheshimiwa Luhaga Mpina kama Dr. Dennis Muchunguzi, na baadaye mtaniuliza maswali. Binafsi nitaongea very briefly. Moja, Mheshimiwa Luhaga Mpina yuko sahihi kupeleka majibu yake kwa Mheshimiwa Spika kama alivyoombwa, na amepeleka ndani ya muda aliyoombwa kwa sababu ni taratibu za kawaida za kibunge. Kwa hiyo amepeleka majibu hayo na yako kwa Spika. Lakini mimi binafsi kama Dennis, kama Dr. Muchunguzi, ambalo sikulielewa na labda mtanielewesha nyinyi waandishi wa habari na Watanzania, kwa nini tumeletewa sisi. Thinking yangu ilikuwa ni kwamba hivi, Mheshimiwa Mpina amjibu Spika. Spika atakapokuwa amejibu au amepokea, amechambua na kadhalika, na serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Bashe, au serikali kupitia mwakilishi mwingine yote yule wa serikali, ikawa na yenyewe imetoa maelezo yake. Sasa pale ndipo angekuja kutuambia nimeridhika na nilichokipresent.